Mheshimiwa Rais, Gen Z sisi vijana wazee walikukataa. Vijana ndio tulisimama na wewe. Wakati tulifika wakati wa kwanza kuuliza haki yenye ulituambia kama vijana, ulianza kutuua. Umefika mahali umechukua opposition yetu ili tungekimbilia, umeweka kwa serikali. Gachagua ameanza kutengeneza opposition, sisi tupeleke malilio yetu tusikie, ndio huyo anataka kutafuta umshike. Tunakuambia ukweli, saizi ni mchana. Iwapo utashika Gachagua uwekwe ndani. Nataka kuambia Mheshimiwa Rais, ukishika Gachagua uweke ndani, sahau mambo yenye uliona 3 months ago. Mambo itakuwa mbaya na upanue cell. Hawa wananchi wote tutaenda kwa cell na tutakuja Nairobi, tutafunga njia na kama utaweza kuua watu wote, shika Gachagua uweke ndani. Jambo la mwisho, Mheshimiwa Natembeya atoke ndani mara moja. Sababu ni wezi wengi ambao uko nao ndani ya serikali na tunawajua. Na ukitaka kujua kuja kwa ground tutakwambia. Gachagua anatafuta maoni kwa wananchi. Pia wewe tafuta maoni kwa wananchi. Usikie serikali yako inatoka wapi na inaenda wapi. Wacha hao watu wenye wamenona tumbo kwa ofisi yako ati wanakuadvise, wanakupoteza. Sisi hata wananchi tumetosha kukuadvise sababu umepotea. Nje hatuna pesa, vyakula hakuna. Jana mtu mwenye aliona TV, kuna watu wanatoka Kariza. Chakula imebaki miezi 2 ishe. Mheshimiwa Rais, shughulikia maneno kama hayo. Acha kushughulikia maneno ya kwanza kukimbizana na Gachagua.
Mimi ninajiuliza tu swali moja na nauliza serikali yetu swali moja. Kwa nini mnyonge hana haki? Gachagua alisimama akatengeneza chama yake. Gachagua tumekuunga mkono. Mheshimiwa Rais, najua unajua ya kwamba tumeunga Gachagua mkono. Mbona umeinuka kusema unataka kushika Gachagua? Makosa yake ni kukataa wizi kwa kura. Hata wewe saa hii wakakupigia kura na uibiwe, hautalalamika. Gachagua ako right, kura haitaibwa hii mwaka. Hata mtoto mdogo atatoka kwa nyumba kutetea haki. Kura itapigwa kwa haki na mahali penye itaibiwa tutaandamana mpaka tufike pale tujue kwa nini wanatunyanyasa. Tukipiga kura, mtu mwenye tumepigia sio mwenye anachukua kiti. Hapo tumekataa. Mnajua mipango zenu, ndio sababu mnafuatilia Gachagua vile amesema kura hazitaibwa juu amekuwa huko anajua chenye mnafanyanga huko. Mtu kama Sudi ako na mashtaka ya kuchipu kotini, ndio inatakikana ashikwe aende aseme anataka kutoa wapi kura zenye anasema atajazia kura zisipojaa. Gachagua amekataa tu wizi kwa kura.
Tumesikia umeenda kutafuta Natembeya, umeshika. PK Salasya umeshika. Gachagua ndio huyu umeshika. Kileo wetu umeshika. Wewe Gachagua mlikuwa naye kwa ofisi moja. Umetoa Gachagua, wa Kenya tumenyamaza. Ndio huyu tena umeweka polisi wamekaa kwa boma yake. Hao polisi wanafanya nini kwa boma ya Gachagua? Waachilia hiyo maneno mara moja. Na ikiwa utawachilia bwana Mheshimiwa Ruto, tutaandamana. Usifikiri Gachagua ni mtu kidogo hivyo. Gachagua ni rais. Kama wewe vile uko rais. Tunakuomba, nchi ya Kenya inataka ikuwe na demokrasia. Umechukua Raila umeficha, umeweka, umefunga kamba. Umechukua Mudavadi umefunga kamba. Umechukua watu umeweka paka ndani ya jikoni. Unataka nani aongelee sauti ya Wakenya? Wakenya saa hii Kakamega hapa hata mtu kupata shilingi 200 ni ngumu. Mudavadi ulituahidi ya kwamba tutakuwa na pesa kwa mfuko. Saa hizi kila ukiangalia hata OCS wamejaza watu kila saa ni wizi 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 wizi, kwa sababu inji inaenda vibaya. So rekebishe inji. Unachukua pesa yetu, unanyang'anya watu pay slip, unakata pesa, unaenda kuchengea manyumba. Kwani sisi Kakamega tutakula nyumba?
Asipo withdraw hiyo mambo ya Gachagua na asipo withdraw au maaskari wako kwa Gachagua, hii Kenya hatuna uaminifu na serikali, hatuna uaminifu na usalama wa serikali tena. Wachilia Gachagua, na iwapo utashika Gachagua, panua hizi seli zote, sisi tuingie ndani wote, hatutabaki nje. Na iwapo utashika Gachagua utuache, I promise you Mr. President, na siogopi. Biashara yote itasimama hii Kenya, tutasafiri tena Nairobi, tufunge barabara na hutatusumbua kuanza kushikashika watu ovyo ovyo. Mtu kusema tu mambo ya IEBC iwe na haki, ana makosa. Mtu kusimama na wananchi at least pia sisi tunasikika hapo, tujue ujue kilio yetu, ana makosa. Hapana. Umelea kina Faruku kwa State House yako, umelea magavana ambao wanaiba State House yako, ushiki watu, unataka kushika watu ambao wanatafutia amani, wanatuunganisha pamoja. Tuheshimu na uheshimu Gachagua. Gachagua ndio upinzani wetu. Ulichukua upinzani ukakaa nao huko. Gachagua ndio mpinzani wetu tuko naye kwa sasa. Ukimshika unataka tukuwa na mpinzani mgani wa kututetea? Mheshimiwa Ruto, respect us immediately. Please, I'm giving 12 hours. Withdraw those officers to get away out of homes of Gachagua. Thank you.
Wanataka kushika Gachagua, amekosa nini?
Gachagua anataka tu kusema ya kwamba kura zikuwe na haki na wanataka kushika yeye. Kwa nini wakati Oscar Sudi alisema kura zisipojaa yeye atajaza na wajashika yeye? Kama wanataka kushika Gachagua wakuje washika, hata sisi watu wa Kakamega tuko tayari na yeye.
Hii ndiyo serikali ya kwanza. Badala ya kufanya maendeleo ni serikali ya kupigiwa kura, ishike, ikiachilia, ishike, ikiachilia. Hiyo ndio maendeleo tunatafuta? Na hiyo ndio serikali tunataka?
Hakuna kitu kama.
Kwa uongozi kama huu hatutaki. Uongozi wa kudhulumiwa hatutaki. Uongozi hauna kazi hatutaki. Uongozi wa kibaradhuli hatutaki kabisa. Na tunaambia watu kama serikali kuu wawaachilie viongozi wetu. In Kenya we have freedom of speech. Let people talk their mind. After speaking your mind, it will either be true or false. Lakini kama kuongea kwetu ndio jambo linauma rais na maisha rais anaogopa ukwe, let our leaders free. Let our youth who are abducted, I was into the movement, be set free. This is a free nation. Let's exercise our democracy and live as per the constitution.
Gachagua kusema ya kwamba iwapo kura itaibiwa hakuwa na makosa. Ni sawa mtu kuambia don't be silly. Amekuita mjinga? Anakuambia don't be silly so that you take precaution. Gachagua ana right ya kusema hiyo, na kama kuna makosa urekebishe. Mtu kama Natembeya ni wetu. Na kwa nini wakikosoa serikali yeye anakuwa mkali? Wakati Mheshimiwa Ruto alipokuwa katika serikali ya Uhuru, alikuwa anakosoa Uhuru kila wakati na Uhuru hakumshika.
Kwa majina naitwa Collins Alulu, mimi ni mkaaji wa Kakamega. Gachagua hakuwa na makosa yoyote kusema ile kura yenye ilifanyika mwaka 2007 kama inaweza fanyika mwaka 2027 vita inaweza kuwa mbaya sana Kenya hii. Hakumaanisha alisema vita inaweza fanyika mwaka 2027. Alikuwa anaomba kura kama ni ule chairman wa IEBC mwenye amechaguliwa, inafaa kama kura inaenda kupigwa iangaliwe kimakini. Ule mwenye atakuwa amechaguliwa kama atakuwa ameshindwa abebe mikono aseme ameshindwa. So sisi kama vijana tunajaribu kuangalia, tunaona Gachagua kusema ukweli ndio imefika mahali ameanza kuangalia upande wa kushikwa. Tusikuwe tukiongea, tukisikia mtu akijaribu kuongea na anaongea ukweli, mnaanza kushitumu kama vijana. Sisi kama vijana tunaomba tu kwa heshima, tafadhali wachilia Gachagua akuwe huru na atembee kama naibu wa rais.
Sudi juzi alisema kura zisipojaa atatafuta kura achaze. Ukishika Gachagua kwa sababu alisema anataka kura za haki, tunataka pia ushike Sudi umweke ndani atuambie kura zenye atachaza atatoa wapi. Sababu wezi wa kwanza ama matamshi mbaya kuharibu serikali ni Sudi.